Mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wengine 38 wamekanusha mashtaka 17 chini ya sheria ya watoto ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia mateso ya mwaka 2017 na sheria kuhusu elimu msingi ya mwaka 2013 katika mahakama ya kushughulikia kesi za watoto eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa.
Washukiwa hao waliofika mbele ya hakimu mkazi Nelly Chepchirchir walikabiliwa na mashtaka matatu ya kutesa mtoto, kudhulumu mtoto na kujeruhi mtoto.
Washukiwa hao pia wanakabiliwa na mashtaka 9 ya ukatili dhidi ya mtoto na mengine 6 ya kukiuka haki ya mtoto kupata elimu.
Baada ya kukanusha mashtaka 238 ya mauaji bila kukusudia yanayodaiwa kutekelezwa katika msitu wa Shakahola kati ya mwaka 2019 na mwaka 2023 katika mahakama ya Mombasa mbele ya hakimu mkuu Alex Ithuku Jumanne asubuhi, Mackenzie na washukiwa 34 kati ya washukiwa 94 leo walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya kushughulikia kesi ya watoto ya Tononoka Nelly Chepchirchir wakishtakiwa kwa makosa 17 yakiwemo kumtesa mtoto, mashtaka 9 ya ukatili dhidi ya mtoto na mashtaka 6 ya kukiuka haki za mtoto kupata elimu. Hata hivyo, washukiwa wote walikanusha mashtaka dhidi yao. Wakati huo huo, upande wa mashtaka ukiongozwa na naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Victor Mule uliwasilisha ombi la kupinga kuachiliwa kwa washukiwa hao kwa dhamana. Hata hivyo, ombi hilo lililoambatana na hati ya kiapo ya Inspekta Francis Maina halingesikilizwa mara moja. Akitoa uamuzi wake, hakimu Chepchirchir alielekeza ombi hilo litasikilizwa tarehe 15 Februari mwaka huu ili kuupa upande wa utetezi fursa ya kujibu masuala yaliyoibuliwa.
The trial documents be supplied to the defense, and for avoidance of doubt, the prosecution to supply all documents they intend to rely on. That is by the next date, which shall be 15th of February 2024.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.